Baadaye, lakini kwa hivi sasa mwelekezi wangu anasema ni kujuze baadhi ya vidokezo vingine, lakini macho na masikio yetu yako pale Ikulu ya Nairobi. Na wataalamu wa masuala ya maji wamesema kando ya mabadiliko ya hali ya anga kuchangia uhaba wa maji katika maeneo kame nchini, ongezeko la idadi ya watu na mahitaji ya maji pia kumechangia uhaba wa maji katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anavyoarifu kutoka Samburu.
Kwenye kikao cha pamoja na maafisa wa idara ya maji na sekta ya maji, kikao kilichoandaliwa katika kaunti ya Samburu, wataalamu wa masuala ya maji wamesema kando na mabadiliko ya hali ya anga kuchangia uhaba wa maji unaozidi kushuhudiwa katika maeneo kame nchini, hali hiyo pia imechangiwa na ongezeko ya idadi ya watu na mahitaji ya maji.
Katika utafiti generally, kwa sababu tumefanya zingine hata ukiongezea na hii mradi, tatizo ni population inaendelea kuongezeka, sio? Na mahitaji si ati inapungua, inaongezeka, na maji ni ile ile, haibadiliki. Kwa hivyo inakuwa kidogo, kwa sababu watu ni wengi, mahitaji ni mengi.
Kulingana na wataalamu hawa, mabadiliko ya hali ya anga inapozidi kuchangia uhaba wa maji unaozidi kushuhudiwa katika maeneo kame nchini, pana haja ya wakazi wanaopatikana maeneo haya kuhakikisha kuwa wanahifadhi maji kipindi cha mvua kwa matumizi ya baadaye.
Kwenye saizi tuna experience climate change. Tuko na mvua for a longer period of time than kenye tumezoea, lakini unapata watu hawako ready where, kukinyesha. So the best thing is tunaweza chukua hii maji mfuriko runoff, tunaweza idirect pahali kwa water pans, that is, tunaita water harvesting. Ama kukinyesha tuelekeze watu, okay, nunua tenki uharvest maji itakusaidia wakati wa kiangazi.
Lakini kuna miradi ambazo zinaweza saidia ndio hii maji iweze kuwa stored. Kuna mambo mengi inaweza fanya, kama vile kukinyesha watu kwa kinyumba, household level, waweze kuteka hii maji waweke kwa matumizi ya baadaye. Serikali kuu iko, kuna serikali ya kaunti, na mambo ya maji inafaa kutatuliwa na hii levels mbili.
Mchakato huu unapowaleta kwa pamoja wataalamu na maafisa wa sekta ya maji unalenga kubuni sera zitakazoisaidia kaunti hizi kuhakikisha inashughulikia tatizo la uhaba wa maji.
Baada ya utafiti hii tutakuwa na ripoti ambaye tunaweza develop policy briefs ambaye itasaidia serikali kupanga. Umuhimu ya hii project ni kwamba tunashirikiana na tunafanya kazi pamoja, sio kwamba sekta moja kama maji itafanya kazi peke yake. Tunahitaji maji kupika, tunahitaji maji kwa energy, hata stima for example tunahitaji maji. Kwa hivyo umuhimu ya hii approach yetu ni kwamba integrated.
Kaunti ya Nyeri, Meru, Isiolo, Laikipia na Samburu ni kaunti ambazo zimepewa kipaumbele kwenye mchakato huu ili kuona kuwa tatizo la uhaba wa maji linazikwa kwenye kaburi la sahau. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi